Hali ya utulivu imerejea tena hapa Simu 2000 baada ya mtafaruku kuzuka kuhusiana na eneo hili la biashara. Lakini utulivu huu huenda ni wa muda tu, kwa sababu suluhu hasa ya mzozo huu mpya bado haijatolewa. Mamlaka zimesema zitazungumza na wadau siku ya Jumamosi. Wafanyabiashara hawa walihamishiwa hapa takriban miaka 10 iliyopita, na katika kipindi hicho chote wamewekeza kiasi kikubwa, kwa sababu waliamini kuwa haya ndiyo makazi yao ya kudumu.
Sijarudisha chochote nilichoweka, nimewekeza, nimeagiza mzigo, ndo kama hivyo unavyoona unakaribia kuisha na mwingine unakuja huko njiani. Sasa tunaondolewa, hata huo mzigo wenyewe unaokuja sijui naupokea vipi, sijui nafanyaje, maana inabidi niuze nipate hela kwenda kukomboa kule warehouse.
Mimi nina kama miaka 4 kwenye hii biashara toka nilipofika hapa Simu 2000. Kwa kweli uwekezaji wangu, kwa sababu ninakumbuka mara ya kwanza tulivyokuja nilipewa banda, na yale mabanda kama ukiangalia kipande kile cha kule juu, asilimia kubwa mabanda yale tulikuwa hayajaboreshwa. Kwa hiyo nilianza kuboresha banda, banda langu likawa na muonekano mzuri, na ndo nikaanza kuweka mzigo. Kwenye banda langu lile pale nikiangalia kwa uboreshaji wake inakwenda karibia 2 milioni inazidi. Na mzigo ulioko pale sio chini ya kama milioni 3. Kwa hiyo ukienda hata kwenye milioni 5 inaweza ikafika.
Wafanyabiashara hawa waliondolewa eneo hili ambapo kulikuwa na njia panda hapa ya Ubungo ili kupisha mradi huu wa Kijazi Interchange ambao eneo hili lilizinduliwa na hayati Rais Magufuli mwaka 2021. Taarifa za hivi karibuni za kuwahamisha au kupunguza eneo lao la biashara zimepokewa kwa mshituko.
Waliofanya maamuzi ni kama hawaelewi soko lilivyo ama nature ya soko letu lilivyo. Maana nature ya soko letu lilivyo, ili eneo la Simu 2000 lina kituo cha daradara na lina soko. Kwa hiyo hilo eneo lote ndo linatengeneza square mita 36,000. Sasa kwa hawa wenzetu ambao walifanya maamuzi na kusema kwamba eneo waligawanye square mita 30,000 wapewe dati kwa ajili ya kutengeneza hilo karakana lao, halafu sisi wafanyabiashara na street stand tubaki na hiyo square mita 6,000, ni kitu ambacho ni cha ajabu na kinaweza ikafanywa tu na mtu ambaye pengine hajali maslahi ya watu na anajali maslahi yake binafsi kutokana na hili jambo. Kwa hiyo eneo la square mita 30,000 kimsingi halitutoshi kabisa na wala halitoshi kwa chochote. Stendi tu yenyewe, stendi tu ina ukubwa zaidi wa hiyo eneo ya hizo square mita 6,000. Sasa ukisema utoe stendi ama uligawe hili eneo katikati ama tubakiziwe hizi square mita 6,000, maana yake ni nini? Unaondoa stendi. Unaondoa stendi. Ukiondoa stendi, mzunguko wa hapa unategemeana.
Soko hili lina ukubwa wa mita za mraba zipatazo 36,000 na lipo katika eneo ambalo wafanyabiashara hapa wanaamini limekaa kimkakati. Eneo hili unaloliona hapa nikijumuisha kituo hiki cha daladala, lakini pia na soko ambalo liko nyuma ya kituo hiki cha daladala linaanzia maeneo haya. Kuna wafanyabiashara wanaofanya biashara waliopakana na barabara, lakini kuna wale ambao wapo ndani kule kwenye soko. Wote kwa pamoja wanapaswa kuondoka eneo hili, na hii ni kwa mujibu wa serikali ambapo wanataka kujenga hapa kituo cha karakana. Eneo hili ni kubwa, linapakana na chuo cha sheria hapa, lakini mpaka upande huu ambao unaelekea upande wa Sinza Mugabe. Wafanyabiashara wanaofanya biashara hapa wanatoka maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini pia wateja wanaotumia soko hili na kituo hichi cha daladala wanatoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Mara nyingi huwa bidhaa zangu nachukulia hapa Masia. Kwa hiyo swala kama hili ambalo limejitokeza hivi karibuni, hususan jana, likasababisha mgogoro na wafanyabiashara hapa, ikatokea maandamano ambayo itasababisha kuleta vurugu. Mimi kama mteja, kiukweli kwa namna moja ama nyingine ningeomba serikali tu iweze kukaa chini na wafanyabiashara ili kutafuta suluhu ambayo inaweza kusababisha kusitokee machafuko. Ningeomba serikali ilifanya hili jambo serious, kukaa na wafanyabiashara na iwasikilize wanataka nini, na kama kuna mikakati inataka iwekwe, basi iweke mikakati ambayo itakuwa ina base kwao, inawasaidia upande wao na pia serikali.
Isionekane serikali inatumia nguvu na mabavu kutaka kuwaondoa kinguvu. Hivyo itasababisha migogoro, mitafaruku na watu watashindwa kuelewana.
Hata hivyo, mamlaka za Ubungo zinasema mipango ya kuleta mabadiliko ipo, lakini hakuna mfanyabiashara yeyote ambaye ataathirika na kinachofanyika. Akikaririwa na gazeti la Mwananchi, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo alisema wafanyabiashara katika eneo hili wanasema wanaunga mkono hatua za serikali za kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini wanasema ni muhimu kuwa na mawasiliano na wahusika wote kabla ya maamuzi makubwa kama haya kufanyika.
Wizara ya TAMISEMI ama waziri mkuu ama rais mwenyewe wafike hapa mawasiliano na watoe kauli ya kutengua maazimio ya baraza la madiwani wa manispaa ya Ubungo, kwa sababu hayana manufaa na hayana tija kwetu, wakati serikali ipo kwa ajili ya wananchi na sio kwa ajili ya makarakana ya mwendokasi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ambaye alihusika kwa kiasi kikubwa katika kuzima mtafaruku wa soko hili, ameahidi kukutana na pande zote ili kulitafutia ufumbuzi suala hili. Mgomo wa soko la simu 2000 umekuja siku kadhaa tu baada ya mgomo mwingine wa masoko mbalimbali nchini Tanzania ulioanzia soko kuu la Kariakoo. Wafanyabiashara hao waligoma kupinga jinsi mamlaka ya mapato ilivyokuwa ikifanya shughuli zake za ukusanyaji kodi. Serikali na wafanyabiashara hao bado wanazungumza kutafuta njia mwafaka wa kumaliza changamoto zinazotajwa na wafanyabiashara. Temidayo, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.